Naomba mke wangu asalimiane.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Amina. Pia nitaomba Lecho asimame asalimiane.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
My name is Kawira.
Na mimi naitwa Jova Mudhui, tubarikiwe pamoja.
Asante. Naomba Elda Njoroge uweze kusalimia na pia wewe tuletea familia yako. Najua ama mjui.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
God is good.
All the time.
And all the time.
God is good, that is nature.
Okay, naomba niweze kumweka Malkia. Saidia hapo.
Wasalimu katika Kristo mzuri.
Hatujambo.
Hamjambo tena.
Hatujambo.
Mjihisi mko pahali ambapo kunafaa miguuni pa Yesu, na miguuni pa Yesu tunafanya nini?
Kaa.
Tunakaa karibuni sana.
Amen.
Naomba Chris aweze kuwasalimia.
Happy happy day. Happy happy Sabbath.
Naomba Malkia mwenzake.
Bwana na binti wa mfalme, Maranatha.
Amen.
Maranatha tena.
Amen.
Majina ni Yesu.
Sauti kama Kindiki mimi au wengine wako nini? Patia huyo mwingine kwanza aweze kusalimia.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
My name is Florence.
Asante. Pande hii mimi nimewakilisha pande hii na sauti ndogo, nao wako sawa. Asante.
Asante, asante sana mzee. Hivyo naalika sasa Elder Patrick na familia yake. Naomba upe deputy wangu kipaza sauti. Deputy Soprano. Deputy akupandilia tafadhali kuja.
Up, up, Jesus.
Down, down, Satan.
Down, down, Satan.
Up, up, Jesus.
Tubarikiwe pamoja.
Asante, leta watoto. Leta familia nyingine watoto sasa. Deputy, watoto wako wapi? Najua na watoto wengi.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath. So mwingine ni engineer kwa pande nje huko. Naona kuna mchanga mchanga huko.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath. Naitwa Trevor Muthomi. Na tubarikiwe sote kwa pamoja kwa ajili siku ya leo.
Baada ya makaribisho, tutachukua Biblia zetu tupate fungu la kutuongoza katika ibada hii. Tafungua katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro 5 fungu la 6. Nitasoma kwa lugha ya Kiswahili. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Tarudia. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Naachia hapo mpaka mtumishi wa Bwana atakapokuja na kulitia nguvu zaidi.
Tusimame na wimbo 151.